Askofu Josephat Gwajima leo alikuwa katika jimbo lake la Kawe katika ziara rasmi ya mbunge. Achana na yale alikuwa akiyazungumza mengi ndani ya kanisa lake kama sehemu ya mahubiri, leo kaamua kufunguka wazi, kamvaa spika wa bunge, bunge kwa ujumla, lakini pia kamgusia Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kawazungumziaje Gwajima? Na tunajua kwa muda mrefu amekuwa akiandamwa na mvutano kati yake pamoja na serikali, hususan Wizara ya Afya. Sasa leo kwa mara ya kwanza amezunguka katika kata yake, katika jimbo lake, na alikuwa katika kata mojawapo ambako amesema walimuona kama ni jitu baya sana. Sasa wale waliomuona ni jitu baya kawajibu leo. Ungana nami katika hii video fupi nikikujuza kila jambo ambalo amelizungumza Gwajima, lakini usisahau kusubscribe pamoja na kugusa alama ya kengele ili kwenda sambamba nasi kila video yetu tunapoweka hewani. Sasa bwana Gwajima amenukuliwa akisema maneno yafuatayo ambayo kupitia ukurasa wa Millard Ayo ameandika dhahiri kwamba, namnukuu, niliitwa na kamati ya maadili ya bunge wiki iliyopita. Nilipotoka wengi waliniuliza kimejiri nini, na nikasema sitosema lolote hadi kamati iseme kwanza, na kwa sababu kamati imeshaongea acha nami nizungumze. Picha linaanzia hapa, anasema Gwajima mara baada ya kamati ya maadili ya bunge kuzungumza, sasa ni zamu yake naye pia kuzungumza. Anasema sababu ya kuongea ni kwa sababu wameniongelea kama mtu ambaye ni mbaya sana, jitu baya sana ambalo kama lipo lilivyotajwa hivi basi halitakiwi hata kuwa kiongozi wa kanisa. Akaendelea kusema mimi mchungaji wa muda mrefu sana hapa tu, kama ni Ubungo nipo kwa zaidi ya miaka 25. Nilipoitwa kwenye kamati, yale niliyoitiwa ni kuhusu mahubiri ya kanisani. Mimi nikawaambia sidhani kama kamati mmefanya vizuri, maana yote nimeongea kanisani na hakuna mwenye mamlaka ya kuuliza maswali juu ya ibada ya kanisani na imani za watu. Na nikasema kwenye hili kamati mmenikosea. Niliwaambia kamati, mmesema mmesikia nimewaambia watu wasichanjwe. Nikasema hiyo haibadiliki milele. Nikaweka wazi kwamba sisi Ufufuo na Uzima, chanjo ni hiari, na sisi tumechagua hatuchanji. Sikupindisha, nilisema hatutowaruhusu waumini kuchanja, na sababu zetu ni hatujapata taarifa za kutosha juu ya madhara ya chanjo ya muda mfupi, siku zijazo na siku nyingi. Akaendelea kusema kwa hiyo kama nimeitwa mkorofi, ukorofi wangu ni huo, na kama huo ndio ukorofi, basi ni ukorofi kweli kweli kwenye eneo hilo. Wakaniambia jitetee, nikasema sina la kujitetea, siwezi kujitetea kwa mahubiri niliyoyahubiri yanatoka kwa Roho Mtakatifu. Nimefafanua ili mjue Gwajima sio mkorofi. Alisikika hivyo Askofu Josephat Gwajima. Lakini pia mbali na hilo, sambamba na kuzungumzia mambo ambayo yamezungumziwa bungeni ambako walimuona kama ni mtu mkorofi na ni jitu baya kama alivyosema, bado pia Gwajima alizungumza kumsifia rais, ambapo alisema wiki hii Rais Samia wakati anaenda Bagamoyo akapita Tegeta kwenye jimbo la Kawe ambalo ni jimbo langu. Kuna jambo lilinigusa sana nilipokuwa naongea, akasema ameamua atengeneze kama movie, yani Royal Tour, ambayo itaitangaza Tanzania kwenye mataifa ya nje ili Tanzania iwekwe kwenye ramani ya dunia. Jambo hilo lilinigusa sana. Tumpigie makofi Rais Samia tafadhali. Lakini bado hakuishia hapo, Gwajima aliendelea. Akasema kati ya watu waliopata athari kubwa sana kutokana na Tanzania kutojulikana, mimi ni mmojawapo. Nimetembea duniani kufundisha watu wengi sana.
Nakumbuka siku moja Tokyo nimemfundisha watu zaidi ya 7,000 wa Japan. Shida niliyokumbana nayo, kila ukitaja Tanzania watu wanasema tuonyeshe kwenye ramani Tanzania iko wapi. Ukisema mlima Kilimanjaro wanasema upo Kenya. Kuna vitu tunavikosa kwa sababu Tanzania haijawa halisi sana kwenye ramani ya dunia. Ni kazi ngumu sana kwa rais ambaye ana majukumu mengi kujitolea kwenye yeye mwenyewe na kuanza kuimarket nchi yake. Inagharimu muda, inagharimu sacrifice, inagharimu kuumia. Kwenye sacrifice akimaanisha inagharimu kujitoa. Anasema hili jambo alilolifanya rais limekuwa zuri sana, tunatakiwa kumuunga mkono rais wetu. Gwajima akaendelea akasema, madini, vivutio vyetu, amani yetu vitafahamika huko nje na uchumi wetu utakuwa. Rais anatakiwa kutiwa moyo kwa kusimamia rasilimali zote pamoja na kumtia moyo kwa asilimia zote. Bado hayo ni maneno ambayo aliyazungumza leo akiwa kanisani katika Ufufuo na Uzima. Wakati hii salifa ya awali pia alikuwa ameizungumza akiwa na wananchi wake jimboni huko Kawe. Sasa bwana, kuna komenti nyingi sana mara baada ya jumbe hizo za Askofu Josephat Gwajima, huku wengi wakimuunga mkono. Kwa mfano, kuna Mrema Evans, yeye anasema mbunge wangu wa Kawe, big up sana. Sasa ni kuombe ufungue na kanisa la huku Kawe tafadhali. Msimamo huu ndio unaompa mtu heshima na utu, sio kubadilika kutokana na upepo kwa sababu ya tumbo. Lakini pia kuna comment nyingine anasema, huyu anaitwa Oshea Store, yeye anasema Gwaji anaupiga mwingi sana. So ni habari ambayo nimeona nikusogezee ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Gwajima ni mtu ambaye amekuwa akiandamwa sana na kamati mbalimbali, lakini pia bungeni alizungumziwa mambo mengi sana. Mpaka spika wa bunge ilifikia hatua akasema wewe IGP, akimaanisha Simon Sirro, anamwambia, anasema hajapata barua ya kumkamata Josephat Gwajima. Wewe unataka barua gani? Hujui madhara ama makosa aliyoyafanya Gwajima. So anasema kuna baadhi ya mambo wakati mwingine itafikia hatua yeye kama mbunge katika kamati yao hatoita tena Gwajima wala hatoita mkiukwaji mbunge aliyekiuka sheria. Anaweza kaita waziri wa mambo ya ndani au akaitwa kabisa mkuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, jambo ambalo limeonyesha dhahiri kwamba walichukizwa na matendo ambavyo Gwajima amevifanya ambavyo wao wametafsiri kama ni mkorofi. Lakini leo naye katoa ufafanuzi kwamba ni kwa nini ameitwa mkorofi, ukorofi wake ulikuwa wapi, na je ni sahihi kwa yeye kuonekana ama kuitwa mkorofi. Naamini ndugu mpenzi mtazamaji wa Hatua TV, na wewe unaweza kuwa na majibu yako mengi sana ambayo ni sahihi na yenye ukweli mtupu. Sasa usikae nayo, tusogezee jirani hapa kupitia Hatua TV kwa kuacha comment yako kubwa kubwa nzito na yenye maana kubwa sana, ambayo kwa namna moja ama nyingine itatusaidia na kutujengea nguvu sisi kujua kwamba popote pale ulipo Hatua TV inakufikia na inakuletea habari njema na zenye uhakika kama hizi. Asante kwa kuwa nami katika video hii. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe pamoja na kuacha comment yako hapo chini. Lakini pia ujue kwamba Hatua TV tuko nawe popote ulipo. Hatua TV with you everywhere.